Unapokwenda kumkamata mtu hutakiwi kufanya vitisho, lakini huko mitaani tunaona kabisa ni vitisho, ni kutia hofu, ni harassment. Wakati mwingine mtu anakamatwa tu bila kosa la maana, au wanaita wrongful detainment, bila kosa la maana. Umekerana tu na bosi askari, basi bosi askari anaamua kukutia adabu, hayo yanakwenda. Lakini tuna tuhuma za rushwa kwa askari wetu wa polisi. Lakini nimesikiliza vizuri nyimbo yenu ile, hili ni katazo kwenye ile nyimbo, lakini zipo tuhuma hizo zinasemwa, na nyingine tunaziona kwenye viklipu vinavyorushwa. Askari kabisa na bageni na gari ya mtalii apewe pesa, not knowing, bila kujua mtalii yule ana kalamu tu inamrekodi askari, anamuomba rushwa. So haya mambo yapo. Uvunjifu wa sheria, pamoja na kwamba askari ni msimamizi wa sheria, baadhi yenu ambao hawakuiva kimaadili wanavunja sheria. Wengine wanatokwa na uaminifu, wanachota mali za watu, wanachota mali za serikali. Sasa vitendo vyote hivyo havilijengi vizuri jeshi letu. Kuna vitendo vya dharau, na haya yote nayo yasema baadhi yao na mifano ambayo nimeiona. Napozungumza kitendo cha dharau, sijui ni dharau, sio dharau, negligence, sijui ni dharau ni nini. Unakuta askari yuko lindo, kapitwa na usingizi kabisa. Unafika pale unachukua silaha unaificha, au kofia. Mimi nilishawahi kumfichia kofia askari yuko lindo kwangu. Natoka kalala kabisa, nikachukua kofia nikaificha. Asubuhi katafuta, kauliza watoto wote, hakuna anojua kofia iko wapi. Kaondoka kichwa kitupu, hana kofia. Aliko kwenda huko kwao kafanywa nini sijui. Nikaichukua kofia nikampelekea bosi wake, nikamwambia kofia ya askari wako. Alikuwa kalala. Nimefungua mlango, nimetoka na vishindo, kalala. Nikachukua kofia. Sasa hiyo ni kofia, kama ingechukuliwa silaha ingekuwaje? Ni mambo ambayo yapo. Lugha za askari kwa raia. Wengine wana lugha ambazo hazipendezi, ni za kibaguzi.